Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV. Mlimba TV kihabari zaidi.
Ambaye anatumia barabara ya umma anapaswa kupata elimu. Hata yule anayetembea kwa miguu, wengi hawajui anapokuwa barabarani anapaswa atembee upande gani. Wengi hawajui. Kuna anayefahamu hapa ndani, ukiwa barabarani kwa miguu unapaswa utembee upande gani? Mmoja tuambie. Mkono wako wapi? Upande wa kulia. Kwa sababu gani? Si mmeona eh? Sasa wako ambao hawajui, anataka asimame naye achuane na magari. Gari linapita mkono wa kushoto na yeye atataka apite mkono wa kushoto, kitu ambacho sio sawa. Gari linalopita mkono wa kushoto liache lipite kushoto, kwa sababu linakuwa linatokea nyuma yako wewe, linakuwa anakuona kabisa, wewe haumuoni. Kwa hiyo umemwacha yuko kushoto, wewe utakuwa mkono wa kulia, wakati anayekuja sasa mbele yako yeye ambaye ni kushoto kwake, wewe utakuwa unamuona kana kwamba itakuwa rahisi wewe kumkwepa, kumuona yule anakuja mbele yangu na ndio site yake na mimi ni site yangu, kwa hiyo nipite pembeni zaidi. Hata kama anakuwa amepoteza uelekeo, sababu ni chombo cha moto kile hakina guarantee, inakuwa ni rahisi kwako kuona sasa yule dereva gari limeshamshinda yule. Kwa hiyo itakuwa rahisi wewe kumuona na kuweza kumkwepa, ukaendelea kubaki kuwa salama, na yeye akaenda na kupoteza kwake uelekeo, akaenda akakuacha pia wewe usalama na wewe ukamwacha salama, kwa sababu pamoja na kupoteza uelekeo, akifika akakuvamia wewe, tayari yeye hayuko salama na wewe tayari hauko salama. Na ndio maana kauli mbiu inasema jali maisha yako na ya wengine barabarani. Kitendo cha wewe mtembea kwa miguu kupita mkono wako wa kulia, umeshawajali wengine wanaotumia barabara. Umeshaepusha disturbance kwa yule ambaye yuko kushoto kwako kule, anayekuja na gari. Umeshajali maisha yako, pia umemjali na yule mwenzio. Kwa hiyo udau wa usalama barabarani sio lazima uwe na chombo cha moto. Udau wa usalama barabarani, hata wewe ambaye uko kwa miguu, hata wewe ambaye uko na ofisi yako kama hapa, usiseme mimi sina shughuli zangu, hilo ni linawahusu watu wa bajaji na pikipiki tu kule, mimi halinihusu. Kumbe linakuhusu. Uko muda ambao wewe utakuwa kama abiria juu ya pikipiki, kumbe unapaswa uvae kofia, unapaswa usikubali kukaa mishkaki. Panda wewe na dereva wako, mmetosha. Dereva wako awe na kofia ngumu na wewe uwe na kofia ngumu. Wewe ni mdau wa usalama barabarani, unapaswa elimu hii uijue. Kumbe iko siku wewe utakuwa abiria ndani ya basi, unapaswa ufunge mkanda, ujue elimu hiyo ya kufunga mkanda. Unapaswa ujue haki yako kupata tiketi. Wewe ni mdau wa usalama barabarani, upate tiketi ili siku limetokea la kutokea, bima watakuuliza tiketi yako iko wapi. Unasema ulisafiri ndani ya basi la Kaise. Je, wewe tiketi yako iko wapi? Walikupa tiketi. Sasa unapaswa kutambua kupewa tiketi ndani ya basi ni haki yako, ni halali yako, ni moja ya haki yako ya msingi ambayo itakuwezesha pakitokea tatizo lolote ambalo hatuliombei na halikwepeki. Lakini ukipata tatizo lolote, wewe utakuwa salama, utakuwa na vigezo vyote mkononi, tiketi utakuwa nayo, utakuwa ulipewa siti. Utakapokuwa umepewa siti, itakurahisishia ufunge mkanda ili uwe salama. Kwa hiyo unapokuwa unasema mimi hili halinihusu, wakati kumbe tutakupa elimu kwamba ukipanda ndani ya basi hakikisha wanakupa tiketi cha kwanza, hakikisha wanakupa siti. Watakapokupa tiketi wameshindwa kukupa siti, ukifika wanakupa kigoda ukae. Kigoda kile kitakufanya ushindwe kufunga mkanda. Ukishindwa kufunga mkanda, gari likiyumba, barabara zetu sio nzuri. Gari likiyumba itakuwa ni hatari kwako, unaweza ukajikuta unatoka katikati ya basi unaenda kupiga kioo, utatoka nje ya gari. Lakini ambaye yuko kwenye siti, ambaye amefunga mkanda, atakuwa salama. Hata gari likiyumba, mkanda utamrudisha na kumkalisha kwenye siti, atabaki kuwa salama. Kwa hiyo utakapoona ni namna gani uwe unatembea kwa miguu, uwe una chombo cha moto, ni namna gani unapaswa uje usikilize hiki unachopewa hapa, ni namna gani utanufaika na yale yatakayojiri siku ya maadhimisho. Utapata elimu provided wewe ni binadamu ambaye unatumia barabara ya umma, ambaye kwa namna moja ama nyingine, iwe isiwe, katika maisha yako ni lazima utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na utatumia barabara ya umma. Kwa hiyo tutambue kwamba kila mmoja ni mdau wa usalama barabarani. Tutambue kwamba mdau wa usalama barabarani sio msafirishaji tu, sio mmiliki wa mabasi tu, sio mmiliki sio wa malori, sio mtu wa pikipiki na bajaji tu. Mdau wa usalama barabarani ni mimi, wewe na yule, wote sisi ni wadau wa usalama barabarani.